Wa, sote ni wa Mungu.
Kijiji kizima hiki chajua kuwa mchawi.
Tena ngombe mimi ni mchawi.
Kijiji kizima hiki cha kujua kuwa mchawi. Nani asiyekujua kuwa ni mchawi?
Wewe mtoto wewe, mimi si mchawi. Nitakuonyesha nakwambia.
Ila kijiji kizima cha kujua kuwa ni mchawi. Hem, kwenda huko utanionyesha nini?
Wa, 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 sote ni wa Mungu.
Ah, vipi shosti?
Poa, niambie.
Poa, weza wapi tena?
Natoka huko nimepishana yule mchawi wa kijiji tungurumshana kani.
Yule mchawi tena?
Huyo wewe unamjua yeye.
Weza kuwa amekufanyia mambo tayari yule.
Mbona mkana hivyo mapena upanga kwa mchawi ama?
Ah, yule ni mchawi kijiji kizima cha mtambua.
Yule mchawi mwenzako.
Ah, kabisa mchawi.
Wewe mchawi.
Yaani yankuwa hayo shosti.
Inavyoonekana pia utakuwa mchawi. Kwanza kuanzia leo mimi na urafiki wetu kuisha.
Sawa, hata kama mimi ni mchawi kwani katika urafiki mimi na yeye ni nini? La.
Vipi kuhusu shule?
Uko sawa.
Na vipi yule mwalimu alihamishwa?
Eh.
Na pia hata kama amehamishwa yafaa tutie bidii masomoni.
Sawa. Na inabidi mfanye haraka sababu kuna vyombo nyumbani nataka nikaoshe. Kwani nani yule? Mbona atuangalia vile?
Achana naye yule. Hapa kwa kijiji kizima kila mtu yamjua kwa yule mtu baya, mchawi.
Ah, mchawi.
Ndiyo mchawi, washtuka nini?
Ah, yuko kama mtu mzuri, mama mzuri na ni mchawi.
Wewe akikusikia wewe, shauri yako. Acha nenda zako huko kwa vyombo, mimi naenda zangu nyumbani.
Ah, sawa.
Shida la hapa kijijini nasikia kuna mchawi mchawi.
Ndiyo, na kila siku anaua watu, kila mahali watu wanakufa tu. Hata ni vile wewe venye unkuja kutoka kanisa la Betheli, nadhani utatusaidia. Ama vipi?
Eh, ni kweli kwa vile ni mpakwa mafuta ya Mungu waweza kutusaidia, maanake we huku watu hata hawalali.
Eh, hata nimekuja na mwenzangu hapa, ajua kazi ya Mungu ukitumwa lazima ufanye.
Waangalia nini?
Kumbe wewe ndio yule mchawi mkubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu na nguvu za giza zipi zinaweza?
Za Mungu.
Mungu na shetani yupi anaweza? Mungu. Mwambie jirani yako Mungu ni mkuu kuliko chochote kile duniani. Hajasikia, mwambie tena.
Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote kile duniani.
Hadija, karibu, mbona umekunja sura?
Nimekutana na mchawi kule njiani na nimejishangaa nina nguvu gani.
Mchawi?
Mkono wako. Wewe ndio umechaguliwa katika hichi kijiji ambacho ndio utakiongoza. Sasa basi nakupa hizi nguvu. Wewe ndio una nguvu za kumuua huyu mchawi, umenielewa?
Ndiyo, Pastor.
Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ibada ya leo imeisha na sasa hii tukutane Jumapili ijayo.
Kumbe ni wewe mtoto, nakwambia nitakuonyesha leo.
Mungu na shetani, Mungu ndo atabaki kwa Mungu. Leo hutaniua leo. Asante Yesu, umeniwezesha kijiji hichi hakitakuwa tuna mchawi tena.